Ambayo nitayasema moja moja kwa jimbo ndiyo ambayo yanafanya uchaguzi wetu uwepo ama usiwepo. Kwa hiyo naomba mtanivumilia kwa sababu mambo ni mengi na majimbo ni mengi. Nitaongea angalau kwa jimbo moja moja, angalau kwa jimbo moja moja kwa kadiri itakavyowezekana, na yanayoweza kuchanganywa nitayachanganya ili kwanza muweze kupata hali halisi yenyewe. Na niwaeleze haya mambo ambayo nawaambia hapa yaliyoko kwenye karatasi hii. Haya mambo yote tumeshayapelekea barua rasmi jana kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa wanayo, hatufanyi uteti. Tukimaliza, kila mmoja wenu kadiri itakavyowezekana tutampa nakala. Lakini nakala hizi na barua hizo tutapeleka kwa Watanzania wote kama vile wenyewe mtapeleka, tutapeleka kwenye balozi zote, tutapeleka kwa kila mtu. Tunataka ambacho kimetokea kijulikane na Tanzania na dunia, na msimamo wetu ujulikane na Tanzania na dunia. Tunataka tujue hivyo. Kwa hiyo tumewaita hapa ili tuweze kuzungumza hili jambo. Na kwa nini tumewaita? Hata wakati nakuja hapa mlisikia naongea na mtu, nilikuwa naongea na Jaji Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumejaribu sana toka juzi kumaliza nusura za ndani, internal remedy. Tumejaribu kuongea sana na jeshi la polisi, tumejaribu kuongea sana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mwenyekiti wa tume. Tumejaribu kushirikiana nao sana, na hamkuona mwanachadema yoyote ametoa tusi wala amerusha jiwe. Tulitegemea kwamba mfumo wa kiserikali, mfumo wa uchaguzi unaweza ukasikia, na kama uko tayari utatenda haki. Hatuoni. Hatuoni. Kwa sababu hatuoni, tumeamua kwanza tuwaite, sio tulalamike. Maana kuna wengine waliniambia juzi hapa, sasa mnakuja kulalamika hapa. Sio tabia yangu wala sio tabia ya Chadema kulalamika. Tumekuja ili tuwaambie kinachoendelea na tuwaambie msimamo wetu, ili ikitokea kesho waseme tulisema, kwa sababu si hatuwezi kufanya bila kusema. Tunawaambia kuna shida hii, wenye mamlaka wachukue hatua, hawakuchukua hatua, msimamo wetu ni huu hapa. Kwa ndio sababu tumewaita. Sasa ni yepi? Nitakwenda angalau jimbo moja moja. Kuna majimbo ambayo wagombea wetu hawakupewa nafasi ya kuweza aidha kuchukua fomu au kurudisha fomu makusudi. Nitaanza na hayo kwa sababu naanzia mwanzo ili nije mwisho. Jimbo ambalo mgombea wetu amekaa pale halmashauri zaidi ya siku tatu akitaka fomu, wakamwambia fomu za wagombea wa Chadema zimeshachukuliwa, na baadaye wanatangaza kwamba CCM wamepita bila kupingwa. Ni jimbo la Ruangwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na nishaongea hapa. Mgombea wetu amekwenda kule, amekaa halmashauri zaidi ya siku tatu, wanamwambia Chadema walishachukua fomu. Tukawaambia Chadema ndio inayetambulisha wagombea, sio wagombea wanajitambulisha na Chadema. Sisi mgombea wa Chadema aliyeteuliwa na kamati kuu ni huyu hapa, ameandikiwa barua. Wakakataa. Mwisho huyo wa kwao wanayesema alichukua fomu, hatukumuona anarudisha fomu. Maana yake walidanganya kwamba kuna mtu kachukua fomu ili Majaliwa apite bila kupingwa. Hicho kitu cha kwanza. Na majimbo mengi wamefanya hivyo. Baada ya mapigano makubwa sana ndio tukaweza kufanya nini? Kuchukua fomu. Wakisema nani mtu amechukua fomu. Kwa hiyo jimbo la Ruangwa liko namna hiyo. Nitasema msimamo wetu kwenye majimbo ya namna hiyo ni nini. Jimbo lingine ni jimbo la Mtama ambalo liko mkoa wa Lindi pia. Jimbo la Mtama. Jimbo la Mtama, mgombea wetu Sulemani Matthew Luwongo Alikamatwa siku ya tarehe 24 na watu wanaojiita TAKUKURU. Hatujui wanamtuhumu na nini. Wakamkamata. Tarehe 25 fomu zinatakiwa kurudishwa. Mimi niliongea na IGP kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kwamba yuko kituo cha polisi Lindi. IGP akasema ataongea na askari wake wampeleke akarudishe fomu ili kesi iendelee baadaye. Baadaye nikaambiwa na Lindi kwamba hajaachiwa bado na hajarudisha fomu. Nikamrudia IGP. IGP akaniambia nimegundua kwamba wanayemshikilia ni TAKUKURU, sio polisi. Kwa ongea na kamishna wa TAKUKURU na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nikamtafuta sikumpata kwenye simu, nikaenda ofisini kwao Upanga. Nikaenda nikazungumza nao kwamba cha kufanya sisi hatusemi Mathew aachiwe. Tunachosema pale nje ya TAKUKURU Lindi kuna viongozi wa Chadema wanataka wapewe hiyo fomu ya Mathew warudishe, nyie endeleeni kumshikilia Mathew mnavyotaka, kesi haitaharibika. Wakakataa. Mathew hakurudisha fomu. Wanataka kusema Ruangwa, wanataka kusema Mtama imepita bila kupingwa. Maana yake TAKUKURU wametumika kumzuia mgombea wetu asirudishe fomu. Na kumkamata kwenyewe, walimkamata kwenye ofisi ya mkurugenzi akiwa amepeleka fomu zake zikakaguliwe. Sasa kwa mkurugenzi alikuwa anampa rushwa nani? Anakagulisha fomu, alikuwa anampa rushwa nani? Hakukuwa na uchaguzi pale, hakukuwa na kampeni pale. Unawapaje rushwa halmashauri umepeleka fomu zikakaguliwe? Kwa TAKUKURU wamekaa naye mpaka leo wako naye. Wakakataa. Tunasema okay, si umemkamata huyo mtu ana fomu, acha rushwa yake, kama alikuwa anatoa mtajua wenyewe, mahakama ndio itajua. Lakini sisi tunachosema hizo fomu achukue amkabidhi kiongozi wa chama ambaye yuko pale, akamrudishie, na sheria inaruhusu. Nyie bakieni naye. Hawakutaka, hawajataka, mpaka leo wanatangaza kwamba hilo jimbo limepita bila kupingwa. Uhuni huu haukubaliki. Huu uhuni haukubaliki. Kwa hiyo hilo nani jimbo la Mtama, hayo ni majimbo mawili ambayo watu wetu pamoja na mengine, yapo mengine ambao watu wetu hawakupata fursa ya kurudisha fomu. Sasa majimbo waliorejesha fomu, nimesema msimamo wetu nitausema mwisho baada ya kupitia majimbo yote. Majimbo waliorejesha fomu, kuna majimbo ambayo wakurugenzi wanafoji fomu za wagombea. Mmojawapo ni Buyungu ambao nilikuwa naongea na mwenyekiti wa tume sasa hivi. Buyungu mgombea wetu alirudisha fomu. Fomu za uchaguzi, waheshimiwa waandishi wa habari, huwa ni nakala 4 unajaza. Nakala 4 zile ukijaza, nakala moja ukipeleka pale wanakagua, msimamizi wa uchaguzi anasaini maeneo yake, anagonga muhuri, akimaliza anakupatia nakala yako moja ambayo ndio ushahidi wako. Anakupatia nakala moja ambayo ndio ushahidi wako. Anabaki na nakala tatu. Nakala zile tatu anafanya nazo nini? Nakala moja anabandika nje ya kituo, yani nje ya halmashauri, baada ya kufika saa 10 siku ya uteuzi. Anabandika pale, ndo nakala ya uteuzi, ndo nakala ambayo inamtangaza mgombea kwa umma, na kama kuna mtu ana pingamizi aweke, inawekwa pale. Nakala mbili anabaki nazo mkurugenzi, kwa sababu moja anaipeleka tume na moja inabaki pale kwake. Ndio maana ya kujaza nakala 4. Sasa huyu Ashura mgombea wetu wa Buyungu amerudisha fomu tarehe 25, zikakaguliwa, zikasainiwa, zikagongwa mihuri, akapewa nakala yake moja, akaondoka, akateuliwa. Jana jioni, jana tarehe 26, Jioni mkurugenzi anamuita, yuko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na Ashura akanipigia nikasema usiende, usiende. Anakuita kwa mkuu wa wilaya, kuna nini? Mkuu wa wilaya husiki na uchaguzi, unakwenda kufanya nini? Usiende. Hakwenda. Leo akaenda. Wakati huo jana hiyo alishapigiwa na mgombea wa Kafu Ashura, mgombea wetu, kwamba mkurugenzi amempigia mgombea wa Kafu kwamba njoo mwekee pingamizi mgombea wa Chadema amekosea kujaza fomu. Mgombea wa Kafu akamkatalia, akasema sikuingia siasa kufanya fitina za namna hiyo. Wakamwambia njoo tutakupa donge nono, akakataa. Leo asubuhi imebidi wamfuate nyumbani kwake. Wanamwambiaje? Wakaenda na ofisini, wanamwambia wewe saini tu hapa palipokosewa pamefutwa, saini kwamba wewe ndio ulikosea, ili sisi tuskani tuweze kupeleka tume. Akawaambia nakala ya kwangu ninayo hii hapa, haijakosewa. Kwa nini hii mlionayo ndio imekosewa? Wakasema na nakala zote zilizonazo hazijakosewa, isipokuwa hii tuliyobandika hapa ndio imekosewa. Akawauliza, je, hamkukagua nyie fomu? Walikagua. Kama mliona imekosewa, kwa nini hamkuniambia wakati ule? Na kwa nini kama mmeona hivyo, kwa nini mmebandika iliyokosewa?